Bwana, leo Mike ya Mswahili, leo nimekutana na Rose Ndauka, mama la mama. Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana, nashukuru.
Hongera pia, naona umekuja mjini kivingine.
Kabisa kabisa.
Why umeamua muziki? Kwa nini? Kwa sababu tumeona au Bongo Movie umeona hailipi na umeamua kuja kwenye muziki.
Hapana, Bongo Movie inalipa sana na ndio maana leo hii niko hapa. Wengi wananifahamu kupitia Bongo Movie, yani movie industry. Kwa hiyo nimefanya movie kwa muda mrefu sana, lakini kitu ambacho nilikuwa nasikitika ni kwamba mashabiki zangu hawajui kwamba nina kipaji kingine ukiacha kuigiza. Kwa hiyo ndio maana nikaona kabla Mwenyezi Mungu siku hajaamua niachie kile ambacho niko nacho. Yes.
Kwa nini umechagua muziki wa hip hop? Kwa sababu tukiangalia muonekano wako, mimi nikafikiri kwamba Rose bwana atakuja na nyimbo za kubembeleza, lakini umekuja na nyimbo ngumu kali.
Nimechagua hip hop kwa sababu napenda hip hop, lakini ndio kitu ambacho naweza kukifanya vizuri zaidi. Ukiniambia kuimba nitaimba, lakini naweza nisiperform vizuri. Lakini ukiniambia nifanye hip hop babu, uchomoki.
Tunafahamu kabisa kwenye sasa hivi kwenye masuala ya hip hop kuna wadada wenzio tayari nao wameshaenda viral kama kina Rosalie, au sio bwana? Umejipanga vipi kwenye hilo?
Nimejipanga vizuri, nimezaliwa nikiwa nimejipanga, yani nikiwa tayari. Wakina Rosalie wanafanya vizuri sana, namkubali sana Rosalie. Ni mdogo wangu, ni mtu ambaye mara nyingi na chat naye namwambia, hey Rosalie, nataka kufanya. Siku zote ananiambia dada fanya. Kwenye upande wa hip hop wasichana tuko wachache. Kwa hiyo nimekuja kuziba lile gap lile la uchache kwa wasichana upande wa hip hop, basi ili tuweze kuwa wengi.
Umeona nini kwenye muziki wa hip hop?
Kwenye hip hop naona sasa hivi watu wanafanya vizuri sana. Na nyimbo zao zinafika mbali yani. Kwa sababu mimi napenda sana kusikiliza mziki, kwa hiyo napenda. Kwa hiyo nimeona kwa nini nisifanye wakati kipaji ninacho, uwezo wa kufanya pia ninao, na inawezekana kabisa mashabiki nyumbani kwangu tayari ninao, kwa nini nisifanye nikaenda kuwakusanya na wengine nje. Yeah.
Mashabiki kwenye familia sasa ni nani na nani, labda mama mzazi?
Mama yangu shabiki yangu, dada yangu shabiki wangu, mume wangu shabiki wangu, hadi mtoto wangu wa kwanza yule shabiki wangu. Hata huyu mdogo nahisi pia ni shabiki yangu. Sema kuongea.
We, usiniambie. Okay, nataka nifahamu Rosa kwa sababu tunaona sasa hivi watu watazungumza mengi kwa sababu watu wengine wanasema Rosa amefulia kwenye movie, ameona amepotea na ndio maana amehamia kwenye muziki. Mtu kama huyu unamjibu vipi?
Sijawahi kuwa na hela nyingi jamani. Mimi nimekuwa na hela za kawaida tu ambazo naendelea kuwa nazo, bado niko nazo. Ukiacha tu movie, mimi ni mfanyabiashara, nina kampuni ambayo ina wafanyakazi kama 11, 12. Kwa hiyo kufulia sijui watu wanaongelea nini, wanamaanisha nini sielewi. Ninachojua mimi nimefanya muziki kwa sababu napenda kufanya hip hop na nina uwezo wa kufanya na ndio maana nimefanya. Yes.
Nimeona Shilole pia baada ya kuposti ile cover yako ya nyimbo, naye akaja akasema kwamba wow, nini amekupokea kwa uzuri. Una lipi la kumwambia Shilole?
Shilole nampenda na yeye anajua kama mimi nampenda. Alafu Shilole anajua kama mimi nafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana amekuwa surprised kwa sababu nilikuwa namwambia tu Shishi tutafanya siku moja ngoma. Kwa hiyo tegemea ngoma yangu mimi na Shishi very soon.
Okay. Thank you for your time.
Thank you.